Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati ameamua utekelezeke. Katika kipindi hichi cha karibuni ambapo mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Jambo la kwanza, tunaona Tanzania inavyosonga mbele katika upande wa viwanda na biashara kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, naomba niseme mradi huu unaenda kufungua historia kubwa kama ulivyosema pale watu wa awali. Jambo la kwanza, mradi huu kwanza tathmini yake iliyofanyika ambapo idadi ya fedha takriban bilioni 14.48, hizi ni fedha za fidia. Lakini hata hivyo kama ilivyosemwa bilioni 6.2 fedha hii inaenda kwa wananchi. Dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu wanaengaruka, ndio maana ameamua kutoa fedha hizi ambao wananchi wake sasa wanaenda kulipwa fidia. Lengo kubwa ni kwamba mradi utekelezwe, lakini haki za wananchi ziweze kulindwa. Lingine, mkurugenzi NDC Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha, na fedha hizi za fidia niwapongeze sana. Tokea jana mmeanza mchakato wa kulipa fidia na fedha zipo. Maelekezo yangu ni kwamba mchakato wote wa ulipaji wa fidia kwa wananchi wa Engaruka usizidi tarehe 15 mwezi wa pili. Ikizidi hapo uone zingine kama kuna matatizo mengine, lakini kama hakuna matatizo, tunataka wananchi hawa sasa wapate fidia yao, waende kuanza maisha yao kama Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokusudia.
Wizara italeta mradi maalum wa kupima vijiji vinavyozunguka eneo hili ili kuwe na mpango wa matumizi bora ya ardhi, ili migogoro midogo midogo isiendelee kwa sababu itauchafua huu mradi.
Hapa tunakuja kuwekeza viwanda viwili. Uchambuzi uliofanyika, kiwanda kimoja gharama yake, Mheshimiwa Waziri, ni takriban dola milioni 350. Ukizipeleka kwenye hela ya Tanzania ni karibu bilioni 800. Ni hela nyingi sana. Sasa tunaleta viwanda viwili ndio tunavyoanza navyo. Kwa hiyo tunaenda kuwekeza takriban 1.6 trillion ambazo zitawekezwa kwa kipindi cha miaka miwili. Sasa hizi hela zinazokuja ni baraka.
Lakini kama haitoshi, katuletea mradi wa mabilioni. Kwa tafasiri ya mkurugenzi wetu hapa, tunaongelea trilioni 1.7 inaenda kuwekwa hapa Engaruka. Na kila anayejenga nyumba akitaka kutumia kioo, maana yake lazima ataitambua Engaruka. Kila anayetaka kufanya biashara ya mbolea lazima ataitambua Engaruka. Kila anayetaka kutengeneza sabuni lazima ataitambua Engaruka. Kila anayetaka kufanya biashara yoyote katika nchi hii inayohusu madini soda lazima aitambue Engaruka.
Kwa hiyo tunategemea fursa hizi tuanze kufaidika wana Engaruka na wana Monduli kwanza, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu kwamba magadi soda imepatikana Engaruka. Nachosema ndugu zangu, tujiandae kwa sababu ushindani huu sio wa Tanzania peke yake. Hivi vyombo vya habari mnaviona hapa vinatangaza huu mradi dunia nzima. Vinatangaza huu mradi dunia nzima. Mtu aliyopo leo Argentina anaangalia, mtu aliyopo Australia anaangalia, mtu aliyoko China anaangalia, mtu aliyopo Uingereza anaangalia. Kwa ushindani tunaokwenda kushindana nao hapa ni mkubwa sana.
Sasa hivi watu wamebadilika kidogo, sababu watu wameanza kufanya shughuli zingine za kilimo, wanafanya biashara huku, wamejenga. Kwa tunategemea watu wataendeleza ufugaji wao, lakini pia wataendeleza kujenga hata shughuli za mahoteli na nyumba za kulaza wageni. Kwa ugeni huu mkubwa, mimi naamini watakao neemeka kupata fedha hizi kidogo zitawasaidia kubadilika kwa kweli kwenye maisha yao.